Naitwa Alicia Venant Mshumbusi, ni mwasisi na mkurugenzi wa taasisi ya Amdestiny Agrobusiness Africa. Ofisi zetu zinapatikana Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, na sisi kama Amdestiny, kama team tumekuja na website ambayo inajulikana kama amdestiny.com. Website hii tumeleta kwa ajili ya Tanzania ambao ni wakulima, wasafirishaji na wanunuzi. Lengo letu sisi kama Amdestiny ni kuwakutanisha wanunuzi, wasafirishaji na wakulima, na katika ukutanishaji huu tunalenga kwamba kulingana na hiki kinachoendelea na kulingana na hili janga la COVID-19 linaloendelea, na serikali inatuhamasisha sana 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 kwamba tujiepushe na misongamano isiyokuwa ya lazima. Then sasa sisi kama Amdestiny tumeona kwa sasa hivi ni vizuri sana kuleta hii website ambayo itawasaidia Watanzania kwa ajili ya kukutana kwa njia ambayo ni rahisi sana, ambapo mkulima huyu ambaye yuko labda Kilimanjaro atajisajili kwenye hiyo site, ambapo ataingia kwenye hiyo site atajisajili na ataandika kwamba atakuwa na akaunti yake kwenye hiyo site. Ataandika okay, mimi ni nani, niko sehemu gani na ninauza nini. Mfano mimi ni Alice, niko mkoa wa Kilimanjaro maeneo ya Sanya Juu. Anaweka pale location anakopatikana location yake, na anaweka picha za lile zao ambalo analilima. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa huyo mnunuzi sasa, naye atajirejista okay kwamba yeye ni mnunuzi, yuko Dar es Salaam, ataishia tu hapo kwa huo wakati. Na msafirishaji naye sasa anatakiwa naye kujirejista kama kawaida, kama alivyojirejista mkulima. Kwa wale watu wanakuwa wanakutana kule ndani, msafirishaji naye atajirejista kama anavyojirejista mkulima, kwa namna kwamba naye atakuwa na akaunti yake ambayo hiyo akaunti yake itakuwa ameonyesha kwamba yuko sehemu gani, mkoa anakopatikana, na ameweka picha ya gari yake kama akihitaji. Na mwisho wa siku mkulima na nini msafirishaji yeye akiwa ametoa sasa gari yake kwamba hilo limeshaondoka, anatakiwa kuwa na update kwenye system kwamba okay, hili sasa hivi haliko. Na mkulima naye the same kwamba akishauza zao lake ile ni akaunti yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anakuwa ana handle ile akaunti yake, yeye ndo anakuwa anaendesha ile akaunti yake. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya na yeye labda ameuza lile zao lake, labda ameuza hizo tani 10 zote zimeshaondoka. Anachotakiwa ni kuingia kwenye akaunti yake kufuta ile picha kwamba okay, sasa hivi nimeshauza, ama anaweza andike pale chini, anakuwa ameandika mwanzoni, anakuwa ameandika kwamba niko sehemu fulani, nina kiasi fulani cha mazao, kilo moja ni kiasi fulani. Sasa mwisho wa siku kama ameshauza anaweza kuingia kwenye akaunti yake na aka-update kwamba okay, ili zao nimeshauza na akafuta. Kwa hiyo sisi kama Amdestiny tumeona kwamba kwa sasa hivi ni muhimu sana kwa Watanzania sasa hivi, na kufatana na hili janga ambalo linaendelea, tunaona kwamba hata mtu akiwa nyumbani kwake anaweza kuagiza mzigo, ama hata kama yuko sokoni anaweza kuagiza mzigo, ama anaweza kumpigia mtu wakawasiliana direct kwamba yeye yuko mkoa fulani, labda mfano mimi niko mkoa wa Tabora na nahitaji labda kitu kutoka Bagamoyo, nitampigia huyo mtu ambaye yuko Bagamoyo, kama ana maharage, kama anahitaji labda viazi, nitampigia kutoka huko alikolima shambani, nitampigia direct anitumie huo mzigo. Ndo tumeanzisha, na hiki kitu ni kipya kwa ajili ya Watanzania na ni sayansi ambayo ipo, na sayansi ipo ili kutumika. Sayansi zipo ili zitumike, especially kwenye majanga kama haya ambayo yanahitaji kutafuta masuluhisho Ambayo ni ya haraka ya kusaidia kusolve hivyo vitu vya namna hiyo. Sasa hivi tuepushe hiyo misongamano, lazima tuendelee kutumia hizi sayansi na teknolojia zitusaidie kuepusha hiyo misongamano. Ndio maana unaona hata benki kuna hizo sasa hivi wanasema okay, ATM ifanye kila kitu, unaweza ukaenda pale ukafanya huduma zako zote pale, ama ukatumia sim banking ama ukatumia nini. Kwa hizo ni sayansi, zote hizo ni sayansi ili uweze kurahisisha kutokuwepo na hiyo misongamano ambao serikali inatuhamasisha kila siku tujiepushe na hiyo misongamano ambao sio ya lazima. Kwa kama ni hivyo sasa, mtu atatumia hiyo sayansi ambayo ndo tumekuja nayo sasa hii ya kununua mazao ama kupata usafiri kwa kutumia simu ya mkononi. Hizi simu janja ambazo ziko sasa hivi ni Watanzania wengi sana wanazo sasa hivi. Umeona? Lakini pia watatumia kompyuta kuingia kwenye hiyo site, kwa sababu unaingia kwenye Google, una type pale www.amdestiny.com, unaingia kwenye hiyo site na unaweza kumpata yule mtu ambaye umeaim kumpata. Kama unahitaji mtu wa kununua, ama kama unahitaji kujisajili kama msafirishaji, ama kama muuzaji, then unaingia huko. Kwa hiyo hapahitaji sana kuhangaika. Kuwakaribisha sana sana Watanzania wenzetu wajiunge kwenye hiyo website yetu ili waweze kurahisisha mawasiliano kati yao katika kipindi hiki ambacho ni kigumu, ambacho hakihitaji misongamano.